Msadaka kabisa mpenzi mtazamaji wa makala ya Mizani kwenye Dira Hope TV katika runinga Hope TV. Mpenzi mtazamaji, tuko katika muda tofauti sana wa kuweza kuzungumzia swala ambalo limekuwa likisheheni mijadala tofauti tofauti mashinani na katika taifa hili mpaka ngazi za kitaifa katika taifa hili, swala la ukeketaji. Mpenzi mtazamaji, hii leo tutazungumzia swala hilo la ukeketaji. Leo tukiwa na mgeni wetu kwa jina Ipato Surum ambaye basi ni mwenyekiti wa bodi ya kupambana na masuala ya ukeketaji almaarufu Anti-FGM Board. Hii leo aweze kutuelezea safari yake ya kama mwathiriwa wa ukeketaji pamoja na mbinu ama masuala mbalimbali ambayo bodi yake na serikali kwa ujumla pamoja na Wizara ya Afya zimeweza basi kushughulikia katika kuangamiza na kupambana na jambo hili la ukeketaji katika jamii zetu nchini Kenya. Karibu sana Bi Ipato, karibu sana.
Asante sana.
Tuelezee labda safari yako ya masuala ya ukeketaji mpaka ukawa mwenyekiti wa bodi ya Anti-FGM.
Kwa majina naitwa Ipato Surum, mwenyekiti wa bodi inayopambana kumaliza ukeketaji kwa wasichana. Mimi mwenyewe ni mwathiriwa, na ndipo huwa anasema kwamba kichocheo kimepata mwenyewe. Mtu ambaye hawezi ongelelea maneno hajui, bali anaongelelea maneno ambayo yeye mwenyewe amepitia. Mimi nilipitia FGM nikiwa mdogo sana, umri wa kati ya miaka 12, 13,
Naam.
na hiyo ni miaka ya zamani sana. Kitu cha kushangaza ni kwamba ile uchungu niliupata siku hiyo mawazoni ni kama ni leo ama ni jana ilitendeka. Nilipopata tohara, janga lingine lililofuata ni mimi kutoka shule na kuolewa nikiwa na miaka 14. Katika jamii ya Wamasai, kile kimewazuia wasichana wengi kutomaliza shule ni hiyo tohara. Msichana anapotahiri, iwe ni njia ya wazazi wake kupenda kuolewa ama yeye kutaka kuolewa, hiyo kuolewa, ndoa ya mapema huja baada ya tohara. Na lazima baada ya mtu kuolewa akiwa mdogo, kitu kingine kinafuata ni mimba za mapema. Dhuluma zote za kina mama huja baada ya mtu kupata mtoto akiwa mdogo na kutahiri na kuolewa. Sasa wamebadili lugha na kusema sasa sio sisi, sio wazazi wanataka watoto watahiri, lakini wao watoto ndio wanataka kutahiri wenyewe. Lakini huwa nawaambia kama kuna wakati mtoto amewahi kuwa kwa boma ya mtu, ana uamuzi wake mwenyewe kwa mambo mengine yote, sawa, tunaweza kubaliana na nyinyi kwamba hata hii anaweza kuwa na uamuzi. Lakini kama kuna ile njia huwa unawazuia wakatae ama wasifanye kile kitu wanataka, hata hii mzazi anafaa kusimama na akatae mtoto kusema anataka kutahiri. Na kama atataka kutahiri, huwa nawasisitizia sana kwamba huyu mtoto aende mpaka form 4, sababu akifika hapo mawazo itakuwa imebadilika.
Ina maana kwamba katika jamii tofauti tofauti nchini ni mtoto ambaye anamwambia mzazi kwamba anataka kukeketwa, labda amekuwa na msukumo upi mpaka akaamua mzazi yule?
Haijakuwa ni jambo halali, na hata sio halali, haijakuwa ukweli kabisa, lakini wazazi wanaitumia hiyo lugha kama njia ya kujikinga ndio wapate nafasi ya kukeketa wasichana.
Ili uepuke mkono wa sheria.
Yes.
Na wewe wakati ule, najua ni miaka za zamani jinsi ulivyosema, kulikuwa na baadhi ya wasichana wenzako kipindi kile ambao walikuwa wanasema kwamba wangependa kukeketwa.
Wakati wetu haungekuwa na option, sababu hata hujui ni siku gani utakeketwa. Hakuna siku mtakaa na mzazi akueleze kwamba kuna siku utafanyiwa tohara. Utatoka shule, ile kitu utakuja kujua kwamba kuna sherehe inafanywa Ni ukiona pombe inapikwa kwa mama yako, ukiona pombe mingi continuous, leo kuna pombe imetengenezwa, kesho tena ingine, kesho, utajua kuna maneno. Na sasa baadaye kuna siku sasa itakuja uanzishiwe na hiyo masherehe. Kuna sherehe wanasema ni ya kunyolewa, msichana unanyolewa sasa, kutolewa hii nywele ya usichana, ndio upate kupelekwa kwa tohara. So hatukuwa na nafasi ya kujadiliana na wazazi kama nitatairi ama sitatairi.
Safari hiyo kwako kama mama na msichana mpaka mahali ambapo uko kwa sasa, ni ilikuwaje mpaka kuweza kupata fursa labda ya kupata mwanga wa kusema kwamba jambo hili la ukeketaji ni mbaya na sasa mimi naenda kuwa mwanaharakati wa masuala haya dhidi ya masuala ya ukeketaji?
Nilipoolewa nikiwa mdogo hivyo, nilianza ile shughuli ya kawaida ya mama kupata watoto na kujaribu kusimamisha boma lake. Na kwetu hatukuwa na mambo ingine, kama mtu umeolewa ni kuzaa na kuchunga, hakuna mahali, hauendi popote. Lakini ilifika wakati tulikuwa na county councils. County Council ya Narok ilikuwa inakubali kuajiri mtu hata yule wa chini kabisa ambaye hana masomo ya kutosha, ndio waone kama watainua jamii kidogo. But hiyo nikapata nafasi kufundisha kama mwalimu wa preschool, shule ya chekechea. Sasa nilipochukuliwa sasa kama mwajiri wa county council, ilibidi sasa niende kusomea hii kazi ya ualimu wa nasari. Nilipoenda nikawa tu nilikuwa mwanafunzi mzuri darasani na nikatoka na certificate mzuri. Sasa singeendelea kufanya diploma sababu sikuwa na certificate ya form 4.
Naam.
Hilo ndio jambo lilinisukuma nirudi kutafuta certificate ya form 4 ndio nipate kufanya diploma. Sikuwa najua kuna siku moja hata mimi nitaketi hapa kama mwenyekiti wa bodi ya Anti-FGM. Mimi shughuli yangu ilikuwa nipate certificate ya form 4 ndio nipate kuendelea na diploma ICT. Sasa nilipo kuwa nikiketi ninawaza, ninashindwa sasa hii certificate nitatoa wapi? Nitatoa wapi certificate? Wazo ikakuja tu na nikaona nirudi shule, nikapata nafasi ya kurudi form 1.
Hapo mume wako amekuruhusu uendelee na masomo ama umetoka kwako kipindi hicho?
Sijatoka kwangu, tulikubaliana tu na yeye nirudi, na alisimama na mimi sana wakati huo. Nikarudi nikafanya crash program ya miaka 2, form 1 to form 4. Nikafanya certificate, nikafanya KCSE na nikafaulu kwenda university. Nilipotoka high school, that was mwaka wa 2009, 2009,
Ndio ulikuwa unamaliza form 4?
ndio nilikuwa nimemaliza. Nilirudi immediately after the post violence election, post election violence ya 2007.
Naam.
Kwa sasa kanifungulia njia, kaenda university, degree ya kwanza nikamaliza. Sasa ninang'ang'ana kuendelea nione kama nitamaliza ya pili.
Kipindi kile bado umeweza kutangamana na watu wengine, umejiingiza katika hamasa ya vita dhidi ya ukeketaji mpaka unakuja unateuliwa kama mwenyekiti wa bodi ya dhidi ya masuala ya ukeketaji. Ulikuwa unashughulika na nini kabla ya kupata uteuzi huo, na wakati unapata uteuzi huo mwenyewe ulijihisi vipi?
Kwa community ya Wamasai, ukifika katika ngazi ya mtu kuwa university, wanakuchukulia ni mtu anaweza badilisha wengine. So kama hizi shirika kama ya Covao, Crew, World Vision waliweza kukutana na mimi mara mingi sana na kunifanya champion wa women's rights and FGM, campaign against FGM. Sasa serikali ilipoundwa jana, hii mwaka jana, nafasi hiyo ilikuwa vacant na Pia ilikuwa serikali ambayo mimi nilicheza cheza pia vizuri mali yangu.
Kabla sijateuliwa kwa board, nilikuwa kwa njia yangu mimi binafsi nafanya hiyo maneno ya kuhamasisha wasichana, kuhamasisha wamama.
Niliweza kuokoa wasichana kama 6. Kuna wanne walitahiri hapo mbele kabla hata mimi basi sikuwa na sauti, lakini nilipokuja kupata sauti nikaweza kuokoa hao wengine wote karibu 6.
Naam.
So ni kitu ninasema iko ndani yangu. Sifanyi sababu niko na cheo, sifanyi sababu ninaambiwa nifanye. Ninafanya sababu ni jambo ambalo liko ndani yangu mimi mwenyewe.
Wafikiria ni jambo lipi kabisa ambalo linaweza likasababisha mpaka ukasema kwamba vita hivi naviweza, kwa sababu wajua wale ambao wanahusiana sana masuala haya ama ambao wanaendeleza jambo hili ni watu ambao wako mashinani kabisa, na wapata kwamba kufika mashinani mara nyingi wajua pia wahitaji watu wa kule mashinani. Ni changamoto zipi ambazo wasema kwamba zipo ambazo zina kidogo zinalemaza vita dhidi ya swala hili?
Kitu ya kwanza, kila mtu amejua sheria imewekwa kwamba serikali wamekataa ukeketaji. Na kwa hiyo wanaifanya sasa kwa mafichoni sana. Unakuta mtoto anatahiri hata saa 6 ya usiku, hata saa 9. Sasa kupata mtu kama huyo ni mpaka mimi mwenyewe nishikane na watu wale wako ground. Lazima niwe na champions wengi ground, ambayo kwa kila kijiji kila mtu anajua ni nani huwa anafanya tohara, nani anatahiri watoto, na atajua hata ile jambo ndogo kabisa lenye kufichwa ndani ya hizo vijiji anaweza jua. Jambo la pili ambalo ni changamoto pia, wale watu tunatumia sana ground ni chiefs. Alafu chief unakuta ndugu yake ndiye anatahiri. Sasa itakuwa ni vigumu kuongea sababu naye atapata lawama ya familia. Jambo la mwisho ambalo ni changamoto pia na liko karibu kutatuliwa sasa, bodi haikuwa na funding nzuri, lakini nashukuru His Excellency the President, sababu wakati tulikuwa campaign we had a charter, a women charter that he signed, ambaye aliweka sahihi, na kati ya manifesto yake aliweka FGM na akasema ataongeza funding, ataongeza pesa ndio tupate kufikia kila kijiji.
Kaunti zipi ambazo unafikiri kwamba kama bodi unalenga sana kuangazia? Maana unasema kwamba unaweza kuwapigana na upande mmoja, mfano kama jinsi ulivyosema Narok ambako watokea, lakini wapata Narok labda kidogo imepungua, lakini kaunti tofauti jambo hilo linaendelezwa sana. Nafikiri kama ni kaunti zipi ambazo unasema kwamba unalenga sana kuhusu swala hili?
Kama bodi tunalenga kaunti 22 ambayo zilikuwa earmarked kama hotspot counties, na kati ya hizo zile mbaya kabisa ni kaunti zote za Northeastern na the Pokot counties, West Pokot. Yeah, at least Narok percentages zimeenda chini, Kajiado percentages zimeenda chini. Mahali mbaya sahi ni Northeastern na Pokot counties, West Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet, hizo bado ziko juu.
Naam. Kuna waathiriwa ambao pia umeweza kujitokeza, sio? Ambao ukasema kwamba wanaweza wakazungumza. Kuna wale ambao wanakuja katika labda bodi ama baadhi ya mashirika ambayo mwahusiana nayo wakajitokeza wakasema wako tayari kuelezea taarifa yao ili wapate usaidizi.
Wengi sana. Hadithi tunazo nyingi za hao waathiriwa. Ile mkutano tumekuwa nayo leo ni ya wao waathiriwa, na wote wanasema tohara itaishia na sisi. We will be the final or the end generation for FGM.
Sawa sawa. Sasa na Bi Ipato, mtazamaji, kabla ya kumaliza mezani, tutaweza basi kuzungumza na baadhi ya waathiriwa wakiwa ni wawili wanadada. Usiende mbali, mapumziko kidogo, kisha turejee tuendelee na Kuzungumza na waathiriwa baada ya kuzungumza na Bi Ipato. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Mizani. Kama jinsi nilivyokuambia, ninaye mmoja wa mwathiriwa wa jambo ama swala la ukeketaji ambaye yuko huru kujitambulisha na aweze kutuelezea tu pia safari hiyo imekuwaje na kwa sasa hujihusisha na nini.
Kwa majina naitwa Taifa Mary Boke, natoka Migori County, Kuria Sub County. Nafanya kazi na Touch One Life Kenya. It has not been easy. Actually seeing every day a number of girls, a lot of girls being circumcised in my community, and being a champion of FGM, I normally feel the pain that they are going through and they cannot speak on themselves, and that's why I came out as an activist to speak on their behalf and also make our voices to be heard.
Toka kipindi kile mpaka sasa umeweza kujihusisha na nini hasa ambaye imeweza kusababisha mpaka ukasahau yote ama fikra hizo ambazo ulikuwa nazo angalau kwa asilimia fulani?
Through the Girl Generation, there have been a training on survivors leadership training, which has really helped me because I had traumas, the psychological traumas of FGM, but through the training, I was able to go through the process and also learn that my well-being is very important, because you can not advocate for ending FGM and every day you talk about FGM and you've not healed.
Kuna baadhi ya miradi ambayo ukasema kwamba mimi kama Taifa Boke nimeweza kushughulika nayo kuweza kumsaidia msichana mashinani, ama kuna wale ambao pia wajua ambao wameweza kuathirika?
Yeah. I got my first grant last year through the Conference on Sexual Health and Reproductive Rights that was in Sierra Leone by an organization known as Purposeful. So it was majorly on menstrual hygiene management, and I implementing it in Kenya, I thought twice if I could incorporate FGM survivors to be trained on how to make washable pads so that they can also train other survivors at the grassroots level who, when you get circumcised, some of them get married at a very young age, and so they are not even economical empowered. So by training more girls at the grassroots level on how to make washable pads, certain that they can empower themselves and also distribute more pads to many girls who are suffering.
Kila la heri katika safari yako ya kuwa mwanaharakati wa vita dhidi ya ukeketaji, na nakutakia kila la heri na yote mema.
Thank you. Asante sana.
Sawa sawa, asante. Na mtazamaji amekuwa ni Bi Taifa Mary Boke akiweza kuelezea tu safari yake na yote aliyopitia baada ya kukeketwa. Ni jambo ambalo pia mwenzake ama mwathiriwa mwenzake kwa ambaye basi yuko tayari kuzungumza nasi kwa jina Zeitun Mohammed.
Mimi naitwa Zeitun Mohammed, natoka county, Garissa County. Nilipitia FGMC nikiwa miaka 8. Mnakusanyika kama mkiwa like a group of people and then mnaenda mkikatwa, going to like the farthest area where mtu hawezi sikia screams or like shouting. Most of the circumcisers wanakuwanga females. So that means baba wa nyumba hajui mtoto wake akigo through FGM. Ni kama ameamka asubuhi akaenda tu kazi zake, mama anasha arrange mkatwe kama group, wanaongea na mabeshte na maneighbors, mnachukuliwa mnapelekwa mahali like msituni, mnaenda kwa hiyo msituni, mna go through hiyo FGM na mnakaa kwa muda wa wiki 2 hivi mpaka ukuwe umepona ndo urudi tena nyumbani. So it's like ni kama whole process. Once you are cut, That is not the end of it. Inakujanga na long term and short term effects. So the long term effects inakuanga like ni kama like when she's born, she's married off. The reason they're even practicing FGM is to just they usually call it rite of passage. That it has that specific name. And so wakimchukua msichana like akuje kwao, aanze kukua like a woman, obviously she's going to get her monthly periods. And there are those cramps, heavy cramps that come and stuff like that. But the man of the house, that is her father maybe, and the brothers wake, hawezi jua msichana ana go through nini. Ni personal experience. I can imagine the number of like wasichana wenye wanaweza go through FGM every day. As we speak right now, seated here, mi na wewe, sisi wote, every 10 minutes we are seated here, a number of girls are going through FGM. None of them are reported. This is like a business thing. Who like these female circumcisers, hawana they are just, let me say, they are the breadwinners in their houses. So kuamka asubuhi, wanaamkia in like thinking that we need to go, I need to go and cut. Like today I have 5 girls to cut.
Analipwa.
Imagine analipwa. So you can imagine she's earning something like that. If the government would have intervened and looked for these female circumcisers, where are they?
Waweza sema kwamba sasa ni umaskini unasababisha ama ni ukosefu wa ajira ama ni kukosa elimu unasababisha mpaka mtu akeketwe?
Nitasema zote because imagine ukosefu wa elimu. Kama alikuwa anajua msichana anamkata na hizi effects ndo ana go through, I don't think angefanya. Because kuna vitu mingi hii dunia unaweza fanya and none of them is going in the morning, sleeping at night, waking up knowing that wewe unafaa kukata msichana. So I think nitasema they are not like well educated. I come from an illiterate. Right now maybe we are in like the 21st century. We can say maybe most of them are educated, but still the people who are practicing this are not that literate. Hakuna government organizations that are coming to train, capacity build them. No, like create awareness. Waseme, wewe, hii kitu yenye unafanya, this is what it does. So can't you come with something? We cannot, si ati tumekosa pesa Kenya.
Zeitun, sasa wewe ilikuwaje mpaka ukapata mwanya wa kidogo kupata mwanga kujua mambo kama haya na kuanza kuwa mwanaharakati wa masuala ya kupiga vita FGM? Baada ya safari hiyo yote ilikuwaje mpaka ukapata elimu mpaka ukawa mahali upo sasa?
Sasa mimi nikimaliza nisha go through, but nilikuwa nimemaliza high school. Kutoka high school nilikuwa nimekaa 2 years without going to the university because of like I did not get fees for that. But hiyo 2 years sikuwa tu nimekaa mahali, nilisema wacha niende niki volunteer kwa hizi mashirika. So nilikuwa na volunteer just for free. Nilikuwa naenda asubuhi, naamka, naenda hapo, naenda nijue like what they do, ni nini wanafanya, what's supposed to be done. I was empowered and I am who I am right now because of Pastoralist Girls Initiative. It's a non-governmental organization which is working in Garissa, Tana River counties. So nimelearn kuhusu hizi trainings ni nini, FGM ni nini, naenda nyumbani, naenda na research, naandika, nilikuwa naandika blogs by the way, which still exists about that, about child marriage, SGBV in general. Nilikuwa naandikanga tu. And then nikapata tu opportunities ndogo ndogo, nikuje ni kama na facilitate ni nini nimelearn. So mimi I'm being part of voicing for the voiceless because that is what I'm calling them. They are voiceless. Yes, maybe kuna msichana mwenye anataka kujitokezea alafu aongelelee kuhusu the effects or rather ya her experience, but haezi juu ako like watu watasema nini, the stigma that surrounds that. So I need to voice for the voiceless. Nataka niwatoe wasichana wenye wamenyamaza, hawataki kuongea, niwaambie mimi ndio pillar. Yes, I am here to make sure that you are safe and everything is okay.
Kuzungumza.
Just say it. That's it.
Most of the people that are putting a lot of effort in FGMC is the non-profit organizations. I will urge the government, unajua government wakichukua approach pia and join hands with us to curb this FGMC, tutafika mahali na hii FGMC hata hatutaongelelea by the time ifika 2025.
Hata mbali na serikali kuu, nafikiria ili jambo la kuzindua serikali za ugatuzi bado halijasaidia kumaliza ukeketaji.
Wacha niseme inasaidia in a way, but hawana larger audience. Maybe kuna hiyo something that is happening, but it's happening close doors. Sijasikia government yenyewe leo imeenda grassroots level ikiongelelea kuhusu FGMC na imemeet na community ama imemeet na duty bearers. I did not hear that. Maybe they are there, but they are doing it like in the conference rooms, and haifai kukua hivyo. Wanafaa kudisperse resources to people who can do this, who have the potential to do this work. If not, wakuje grassroots, waone ni nini na happen, waone, wapate community feedback. They can do community cafes. Wanakaa mahali, the locals will arrange, they sit like a round table something, they do a dialogue with the community and they get feedback from it. Hapo ndo unajua opinion ya community inataka nini. Si wewe ndo unaenda unasema like, "Oh, nimesikia mnataka hivi," na mna go through it. No, it's the community ndo unafaa kuenda upate feedback, nini tunataka, ndo ufanye assessment. There's needs assessment ndo unafaa kufanya. You gather this information and then you do fact finding about it, you research on it. FGMC yenyewe ni nini? Because how FGMC is practiced in Garissa is different from how it's practiced in Migori County, for instance.
Naam.
Very different. Sasa for you, you have to go get from your comfort zone, ukuja. This is how we are coming to the world. Tumekuja tuki engage ourselves in the area of expertise to make sure that any challenge that we are facing as a country, we try and fix it together jointly. And I think the government should strengthen the kwanza law enforcement that are there. There are penalties in, I think, committing SGBVs. Your penalties, community hawajui. What if the government distributed papers that states if you commit a rape case, like you do a rape nini act, this is the penalties unafaa kupitia.
Naam.
If this community knew these penalties, if this woman mwenye anamkata msichana angejua hii penalty iko, angefanya hiyo act mbaya sana.
Hawangefanya.
Haezi.
Naam. Zeitun, naona kweli tunaweza kuzungumza tukazungumza tukazungumza mpaka kesho. Naomba umwambie mpenzi mtazamaji kuhusu na yeyote msichana ambaye wasikia kupitia kamera hii, wosia wako labda kwa yule msichana ambaye ameweza kupitia ukeketaji na ambaye basi anajaribu kujikwamua kutoka katika hali hiyo, pamoja na yule mama ama yule mwanamke ama yule nyanya ambaye basi waendeleza jambo hilo. Naomba upatie ujumbe mmoja tu kwa sekunde 30.
Msichana mwenye amepitia FGM, if uko mahali na unafikiria nifanye nini, and because like there are things like unataka kutoa from your heart to tell someone, you want to talk to someone like a psychologist or counseling that you want to do, I will urge them to come out from where they are. If you want to share your stories, please come out, because kama umekaa mahali ukijiuliza maswali mingi, we mwenyewe utaenda ukifikiria like sana, and it's not good for your health. So just come out. And this also goes to the female circumcisers. It's not the only income that you can get by cutting off our girls. And please, there are so many opportunities out there. We have our women rep herself who has like can allocate some funding for some maybe capital to start a business with you. But waking up to know that wewe income yako inafaa kukua kukata msichana ni mbaya sana. Tafadhalini tuachane na practicing FGM. It's just as simple as that.
Asante sana Zeitun, asante sana kwa kubali kushiriki historia yako kuhusu FGM. Nashukuru sana na nina imani kwamba juhudi ambazo wajishughulisha nazo na wale ambao washirikiana nao zitaendelea na zinazaa matunda, sio?
I hope so.
Asante. Na mtazamaji, amekuwa ni Zeitun Mohammed ambaye tumeweza kuzungumza naye kuhusu masuala ya ukeketaji kama mwathiriwa, Pamoja na tumeweza kuzungumza pia na naye Taifa Mary Boke na kadhalika, mwenyekiti wa bodi ya FGM, bodi ya kupambana na masuala ya FGM ambaye kwa jina ajulikana kama Ipato Surum. Toka mezani, mpenzi mtazamaji, jina langu Dickens Silvana, nisema kwamba kwaheri ya kuonana tena.